Jina lako Yesu, wewe umwema. Nalibariki jina lako Baba, wewe umwema. Nalitukuza jina lako Baba, wewe umwema. Nalibariki jina lako Baba, wewe umwema. Nalibariki jina lako Baba, wewe umwema. Wewe umwema. Sema Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Nalibariki jina lako Baba, wewe umwema. Nalitukuza jina lako Baba, wewe umwema. Naliinua jina lako Baba, wewe umwema. Nalibariki jina lako Baba, wewe umwema. Imba umwema. Imba umwema. Yesu ni mwema. Yesu mwema. Yesu yu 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 mwema. Cheza, ruka ruka mbele za Bwana. Hebu furahi sasa mbele za Bwana. Aliinua jina lake Baba, yeye mwema. Nalibariki jina lake Baba, yeye mwema. Nalitukuza jina lake Baba, yeye mwema. Yeye mwema. Imba yu mwema. Yesu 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 yu mwema. Imba yu mwema. Yesu yu mwema. Imba yu mwema. Cheza, ruka ruka mbele za Bwana. Sijaona furaha yako bado, sijaona.
Mikono juu kwa Yesu, haleluya. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Piga vigelegele na makofi kwa Yesu. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu, luwe. Haleluya. Kama una kitambaa chako peperusha kwa Bwana. Tunakwenda kupeperusha bendera ya ushindi. Haleluya.
Wewe yu mwema. Wewe yu mwema. Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Yesu yu mwema. Wewe yu mwema. Yesu yu mwema. Imba yu mwema. Wewe yu mwema. Imba yu mwema. Yesu yu mwema. Imba yu mwema. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nasema asante Bwana kwa siku ya pekee, siku ya leo ambayo umetupa. Ni neema yako tu Mungu, tupo hata siku ya leo. Ubarikiwe Mungu, maana umeendelea kutupigania na kututetea, si kwa akili zetu wala uweza wetu. Najua ya kwamba Bwana ni wewe, na kama si wewe Mungu, yamkini tusingelikuwepo leo. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tunahitaji kukusikia wewe sasa kupitia neno lako Mungu, liweze kutujenga, liweze kututia nguvu, liweze kutuelekeza yatupasayo kutenda. Mfalme mwema Baba, nitumie kama ulivyokusudia, ili kwamba neno lako likatufae sisi katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Kama unaandika, andika: Bwana ameandaa meza mbele ya watesi wako. Bwana ameandaa meza mbele ya watesi wako. Na tunapata neno la utangulizi kutoka kitabu cha Zaburi ya 23. Tutasoma mstari ule wa 5 na wa 6. Asema Zaburi ya 23 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zitanifuata siku zote maishani mwangu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana amekisha kulibariki neno lake. Hebu sasa tuendelee kulifafanua. Mimi kitu ambacho nataka tukumbuke au tuelewe ni kwamba inatupasa tuangalie neno hili ambalo mtumishi wa Mungu Daudi alifunuliwa na Roho Mtakatifu akaliandika na tunajua kabisa kwamba andiko lolote la Mungu lina pumzi ya Mungu, na tunajua kila andiko la Mungu linafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Lakini pia tunajua kabisa kwamba neno ni upanga ukatao kuwili. Neno lina uwezo wa kutenganisha nyama na mafuta. Neno lina uwezo wa kumtenganisha mwanadamu na dhambi. Neno. Sasa Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu akamfunulia mtumishi wake Daudi kuliandika neno hili. Yamkini katika maisha aliyokuwa akipita na katika kuendelea kukutana na changamoto mbalimbali katika maisha yake, aliweza kugundua ya kwamba Mungu ameniandalia meza mbele ya watesi wangu. Lazima tukumbuke na tuelewe kwamba Mungu hana meza kama meza tunazozijua. Mungu hana meza kama dining table ambazo sisi tunaweka vyakula pale, tunakula, tunajisikia vizuri. Lakini ana maana gani mtumishi wa Mungu alivyofunuliwa kwamba Mungu ameandaa meza? Ameandaa meza mbele ya watesi. Meza ni ipi ambayo Mungu anaizungumzia? Mungu kwanza si mwanadamu mpaka awe na meza ya kuandaa vyakula. Mungu ni roho. Lakini anasema Daudi anasema Mungu amemwandalia meza mbele ya watesi wake. Hebu tuchukue maneno ya ufunuo kwamba meza ni Biblia. Meza ni Biblia. Meza ni maneno ya Mungu ambayo yako katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Biblia au ukiisoma Biblia, utakuta Mungu amekuandalia kila aina ya chakula ambacho kitakuponya wewe kutoka katika uhitaji wa mwili wako. Aidha una kwashiorkor, aidha umepungukiwa damu, aidha umekutwa na nini, lakini Mungu amekuandalia chakula ambacho kitakujaza hayo mapungufu katika mwili wako. Sasa tuachane na chakula. Tunapozungumzia swala la watesi. Magonjwa au ugonjwa ni mtesi wako. Umasikini ni mtesi wako. Unapozungumza swala la kuingia katika changamoto fulani, huyo ni mtesi aliyekuingiza katika hiyo changamoto. Inawezekana huna kazi, ni mtesi huyo. Inawezekana hakuna amani katika ndoa, ni mtesi huyo. Inawezekana kila unapojaribu kupiga hatua kimaisha hauoni matokeo, ni mtesi huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila aina ya changamoto tunayoipita, yule ni mtesi. Lakini Mungu anasema ametuandalia meza mbele ya hao watesi, ametupa neno lake ndani ya Biblia. Yaani ndani ya Biblia kuna kila aina ya neno ambalo litatutoa sisi katika hizo changamoto, kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba Bwana ameandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Anakupa nguvu na uwezo wa kulielewa neno na kulifunua neno Pale ambapo neno hilo linahitajika kwa ajili ya kupambana na changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umepakwa mafuta, tumepewa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ambao huo unatusaidia tunaposoma neno, tunapoendelea kusikiliza mafundisho, tunapokutana na neno, yani ulichukue ile neno ulipeleke kwa mtesi wako, kama ni ugonjwa, kama ni maskini, kama ni hitaji, kama ni changamoto yoyote, chukua hilo neno lipeleke kwa huyo mtesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia Mungu anatuambia katika kitabu cha Hesabu 23 na mstari wa 19, Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalifikilisha, iwapo amesema hatatimiza, iwapo ameahidi atatenda. Ameahidi kutoka wapi? Ameahidi kutoka wapi? Anaahidi kutoka kwenye neno lake, si ndio jamani? Yaani ahadi za Mungu ziko kwenye Biblia. Na anatuambia hivi, yeye sio mtu hata aseme uongo. Kwa maana yake nini? Yaani anajaribu kulitetea neno lake lililoko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Analitetea neno lake lililoko kwenye Biblia kwamba ile neno ulilolisoma ni Mungu mwenyewe kasema, na kama ni Mungu mwenyewe kasema hivi, kwa mawazo yako unafikiri Mungu ni mtu? Yaani ndio maana yake. Anataka akuulize hivi, kwa mawazo yako unaposoma neno kwenye Biblia, amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hivi unafikiri aliyosema hayo maneno ni mtu ambaye kesho anaweza akageuka au kesho anaweza akakubadilikia? Mungu anajitetea katika ile neno la Hesabu 23 na mstari wa 19 kwamba Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Kama alishakwambia atakubariki, ngoja nikwambie atakubariki tu kama utatekeleza kanuni na taratibu za kubarikiwa. Hawezi akasema hivi nimbariki huyu mtu kwa baraka kubwa kiasi hiki. Hawezi akajuta akasema kwa nini. Hawezi kujuta, alishasema atakubariki kama utafanya hiki na hiki, atakubariki na atakubariki tu. Angalie wewe ni mfupi, angalie wewe ni mrefu, angalie wewe umesoma, angalie wewe kwamba hujasoma. Anachokiangalia ni kwamba hivi umelitii neno lake na kwamba lazima akubariki, na baraka hizo lazima aziachilie, tena kwa furaha zote, sio kwa majuto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, kwanza lazima ujue kwamba huyu Mungu yupo. Anasema katika Waebrania, kitabu cha Waebrania, lazima uamini kwamba huyu Mungu unayemwendea kwamba yupo. Hiyo namba moja. Namba mbili ni kwamba sio mtu hata aseme uongo. Namba tatu ni kwamba akiahidi kwamba atafanya, atafanya tu. Amen. Lakini huyo huyo Mungu ndio aliyetuambia kwamba mkikubali na kutii ndipo mtakapofanyaje? Mtakapokula mema ya nini? Ya nchi. Manake kama hauko tayari kulitii neno la Mungu lililoko katika Biblia, kama hauko tayari, tafsiri yake ni kwamba wewe huamini kwamba Mungu yupo. Hiyo ndio tafsiri namba moja. Tafsiri namba mbili, hata kama unaamini kwamba Mungu yupo, lakini una mashaka na huyo Mungu, bado hujamkubali kwa viwango vinavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukianza kuwa na sehemu tu ya mashaka, ukianza kuwa tu na sehemu ya kutokuamini inavyotakiwa, ni automatically ni kwamba utakuwa na mashaka katika kulitii neno lake. Huo ndio ukweli, kwamba utakuwa na mashaka kulitii neno lake. Kwa sababu gani? Umekuwa na mashaka na huyu Mungu, lakini Mungu anakuambia mimi sio mtu. Kama nilishasema kwamba ukitoa zaka kamili nitakufungulia madirisha ya mbinguni, ndivyo itakavyokuwa. Hakuna mtu atakayebisha kama wewe utatii na kutenda. Lakini akakwambia atahakikisha analinda kile kinachosalia. Hakuna jinsi ya yeye kubadilika. Alishasema atalinda, atalinda. Bwana Yesu asifiwe.
Hakutakuwepo na misiba isiyo na sababu, hakutakuwepo na magonjwa yasiyo na sababu, hakutakuwepo na safari isiyo na sababu, hakutakuwepo na kudondosha hela, hakutakuwepo na kuvunja sahani bila sababu. Hiyo lazima uelewe. Wakati mwingine sahani unazivunja sio mpango wa, sio kusudi lako wala sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa shetani kutimiza ahadi ya kuhakikisha kinachosalia hakifanyi chochote, kwa sababu wewe hukumtii Mungu kwa kutoa nini? Kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka inalinda mpaka sahani kwenye nyumba yako, hata vijiko visipotee bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Manake analinda kinachosalia kisije kikapotea. Alafu anamkemea yule alaye, anaikemea ile roho ya momoni, si mnaikumbuka eh? Anaikemea ile roho, ile roho isije ikakutawala, ile roho isije kateka fikra zako ikakutoa. Yaani kuna mtu anaweza akafikiria akiwa kanisani, yaani yuko kanisani lakini akatamani aondoke sasa hivi aende akanunue kitu fulani ambacho hakina, wala alipotoka nyumbani hakuwaza, ndio maana katoka kanisani, amekiwaza akiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ananyanyuka anaenda ananunua, lakini lengo ni yani Mungu ndo kamuinua, shetani ndo kamuinua akamwambia nyanyuka. Sasa najua kuna hela ambayo haina ulinzi mfukoni kwake, kuna hela ambayo haina ulinzi kwenye begi lake. Kwa hiyo namwambia nyanyuka kanunue kitu fulani. Roho ya Momon. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema, je, sio mimi niliyesema nikiahidi, nimeahidi kwamba ukitii utakula mema ya nchi? Mashaka yako ni yepi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu ikafika mahali alivyomtafakari Mungu jinsi alivyo, akasema jamani, yani mjueni sana huyu Mungu. Mjueni sana huyu Mungu ili muwe na nini? Muwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukimjua Mungu utakuwa na amani katika mazingira yoyote, mazuri na hata mabaya. Utajua kwamba Mungu yupo pamoja na wewe hata katika changamoto unayoipitia, lakini is a matter of time kwamba hiyo changamoto na yenyewe itafanyaje? Itayeyuka kama barafu mbele ya moto. Ili mradi tu unamwamini nani? Unamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Ayubu katika sura ile 22 mstari wa 21 na 22 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema mengi yatakavyokujilia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Maneno yatokayo kinywani mwa Mungu yanatoka kwenye kinywa chipi? Yanatoka kwenye Biblia. Maneno yaliyoko kwenye Biblia ni maneno ya Mungu, na unapolisoma ni neno linatoka kinywani mwa Mungu. Napo unapolitafakari ni neno ambalo Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokuambia kwamba uyapokee tafadhali mafunzo. Umekuja hapa mwanangu, una lengo la kwamba utaimba, utasifu, utatoa sadaka, utaabudu, lakini una lengo la kuhakikisha kwamba Mungu, je, leo Mungu anasema nini na mimi? Si ndio? Hiyo ndio main point, kwamba Mungu leo ataniambia nini? Hivi Mungu ndo anavyokuambia hivyo. Sijui unajua hilo? Hivi ninavyoongea hapa ndo Mungu anakuambia. Ndo anakuambia katika kitabu cha nani kwamba maneno yake yaweke moyoni mwako, uyapokee mafunzo. Mafunzo. Biblia inasema nitawapa ninyi wachungaji ili wawalishe kwa ufahamu, kwa maarifa. Si ndio anavyosema? Lengo la Mungu kulishwa wewe kwa ufahamu na maarifa ni nini? Ili ulijue neno lake na uliamini neno lake, kwa maana kumwamini yeye, na ujue ya kwamba Mungu yeye sio muongo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anapokutia ufahamu, lengo lake ni kukuondoa wewe kwenye mashaka ya kumwamini yeye, kukutoa wewe kwenye mashaka ya kutokuamini. Kwa sababu hakuna njia yoyote ambayo Mungu anaweza kukusaidia kama una mashaka katika imani. Hana njia yoyote. Hata pamoja na kwamba siku zote tunasema Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, lakini upendo wake na huruma yake hauendi kwa mtu asiyemwamini. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba utapokea kitu kwa sababu ya huruma za Mungu, maana huruma ni jina lake.
Usije ukaamini ya kwamba Mungu atakusamea akavunja taratibu zake ili wewe ubarikiwe kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Huruma zake zinakuja kwa mtu anayemwamini. Na mtu anayemwamini aweze kuvunja taratibu na sheria alizomwekea. Ndio maana nakwambia neno lake usiku na mchana litafakari, litafakari, litafakari. Sema amen. Sema amen. Usiku na mchana litafakari neno la Mungu. Na unapotafakari neno la Mungu, hebu jaribu kutengeneza mfumo fulani wa kuona kwamba Mungu tunaongea naye. Yaani Mungu yuko hapo na mimi niko hapa, tunaongea na Mungu. Unapolisikia neno la Mungu kama hivi, tengeneza mazingira fulani kwenye ufahamu wako, uone kana kwamba anayeongea pale sio mchungaji Assenga, bali ni Mungu anaongea. Sasa kwa sababu yeye sio mwanadamu, yeye hana mwili, lazima atumie mwili kuongea. Amen. Kwa hiyo tengeneza hizo hisia za kujua kwamba pale ni Mungu anaongea na mimi. Kwa hiyo ukikuta neno linakutengeneza wewe, likubali na ulitii, uingie katika kulitenda, ndipo utakapomuona Bwana akijifunua kwako kwa viwango tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikupe siri moja mwanangu, si kwamba Mungu yeye anaongeaga na watu wakiwa kanisani tu. Amen. Mungu aongee na watu wakiwa kanisani tu. Mungu anaweza kaongea na wewe na mtu wa kawaida sana, tena wakati mwingine hata mtenda dhambi, hata mlevi. Umekutana naye akaanza tu kuongea maneno ya ajabu ajabu, lakini kuna point fulani akaichomeka kwako. Alafu kakuta kabisa neno ile aliloniambia mimi linanigusa. Amen. Sasa usije ukasema huyu kichaa, yani toka huko, yani ukamtukana. Alichokiongea ni kweli sio kweli? Sasa kama ni kweli jiulize, kaupata wapi huu kweli huu kichaa? Kwa hiyo unajua moja kwa moja Mungu amemtumia wewe kufanyaje? Kusema na wewe. Kinachotakiwa ni kulitafakari hilo uliloambiwa, na ukiona kwamba unastahili kutengeneza unatengeneza, alafu unarudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata mtoto mdogo, hata mwanao uliomzaa anaweza akasema na wewe. Mungu akatumia kinywa cha huyo mtoto akasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usije ukamuona kwa sababu ni mtoto kaongea alafu ukapuuza. Uliza. Kwa sababu neno lenyewe linapokuja kwako kama limetumwa na Mungu, linakuwa na uwezo wa kukutenganisha wewe roho yako pamoja na dhambi. Amen. Kwa hiyo unashuhudiwa ndani kabisa kuona kwamba hapa kuna kitu, something wrong hapa. Kwa nini mtoto aseme hiki kitu na hiki kitu kweli mimi sijakaa vizuri? Unaingia kwenye nini? Kulitafakari usiku na mchana, alafu uingie katika kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjue sana, yani huyu mtumishi wa Mungu Ayubu alivyotafakari mambo yalivyokuwa, akawaambia watu, Mungu akasema kupitia kinywa chake kwamba jamani, tumjue sana huyu Mungu. Huyu Mungu sio mchezo. Kwa mazingira ambayo mimi nilifikia, na baada ya hapo nimekuja kuwa mtu mkuu kuliko nilivyodhani. Mjueni sana huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kipindi alikaa kimya, Mungu alikaa kimya. Sasa kama asingemjua Mungu, angeweza akafikiri kwamba labda Mungu alimwacha. Mke wake anamwambia farakana na huyu Mungu. Mungu gani asiyekusikia? Umeomba muda gani mpaka leo hujajibiwa? Si usiachane na huyo Mungu, fanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wako watu wengi sauti hizo zinakuja maishani mwao kila siku, kwamba wewe tangu anze kuomba sijui mke, tangu anze kuomba mme, tangu anze kuomba kazi, tangu anze kuomba sijui kununua kiwanja, tangu anze kuomba kujenga, muda umepita sana. Wewe unafikiri Mungu wako huyo, si bora uachane naye, wewe ndo katafute miungu mwingine. Hizo sauti huwa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba wewe utakuwa wa kwanza. Kina Ayubu sauti hizo ziliwajia mpaka kupitia hata kwa mke wake, kwamba wewe kufuru Mungu kafe. Bwana Yesu asifiwe sifa. Kwa hiyo nikuombe mwanangu, likubali neno la Mungu, litii neno la Mungu, jua ya kwamba neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu Ni pumzi ya Mungu, linachunguza fikra, linachunguza mawazo, linakujua wewe kuliko hata wewe mwenyewe unavyojijua. Kwa hiyo linavyokuja mbele yako, jua kwamba Mungu amekumulika na amekuona na anasema na wewe. Pomoka, mwambie Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia anasema, tazama, Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27, Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anajaribu kututengeneza, anajaribu kutuaminisha, anajaribu kutuambia kwamba wanangu, kwa nini mmekuwa na mashaka na mimi? Hivi kama kweli unajua mimi ni Mungu niliumba mbingu na nchi, na wewe mwenyewe nimekuumba. Is there anything can disturb you? Mimi nikakuangalia tunaona wewe unapata shida, nikakuangalia tunaona wewe nikakuangalia tu. Ni kwamba wewe mwenyewe hujaamini kwamba mimi naweza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyosema, hakuna jambo gumu asiloliweza. Huo ndio ukweli. Wewe ndio ambaye unaonaga Mungu kwamba kuna mambo magumu ambayo yeye hawezi. Wewe ndio unaonaga hivyo. Na kwa nini unaona hivyo? Ni kwa sababu hujamjua sana Mungu wako. Mtu mmoja asema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, hebu jione kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale wanaoliamini jina lake. Wewe na mimi tulioliamini jina la Yesu, kwa neema tumehesabiwa kuwa watoto. Mimi sijawahi kumuona baba ambaye ana mtoto mtii mnyenyekevu, akimtuma anaenda, akimwambia njoo anakuja, alafu amuende huyo mtoto, amuendee baba yake, amwambie baba, mimi nina shida. Hata kama atamwambia kitu kikubwa kiasi gani asichokuwa nacho, ata struggle ahakikisha amekipata, ampe mtoto wake ili moyo wa mtoto wake uridhike. Uongo kweli? Sasa huyu Mungu wetu je, ambaye mpaka kwenye neno lake anasema sisi waovu, wanadamu waovu, watoto wetu wakituomba mkate hatuwezi kuwapa nyoka, tuomba samaki hatuwezi kuwapa nyoka, au akituomba mkate hatuwezi kuwapa jiwe, si ndio? Sisi ni waovu wanadamu. Sembuse Mungu mtakatifu aombwe kitu na mtoto wake ambaye alionyesha upendo wa kupitiliza, wa kutoa uhai wake kwa ajili yako. Mimi sijawahi ona mioyo migumu kama mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli shetani ametutia mioyo migumu. Wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza kutoa uhai wako hata kwa ajili ya mtoto wako, hata kwa ajili ya mume wako, hata kwa ajili ya mke wako. Uhai kabisa, yani hivi kabisa. Ni ngumu. Ni ngumu. Lakini Mungu ameutoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Ulikuwa unakabwa na wachawi, leo hawakukabi. Ulikuwa una, yani usiku vinamkera vinakukaba, hata kupumua unashindwa, unajiona umeshakufa, lakini watu unaona wanakuangalia, kuongea huwezi. Leo hivi vitu havipo, hivi vitu haviendelei kutokea katika maisha yako. Hujiulize swali, huyu Mungu mwenye mamlaka na uweza wote huo, kwa nini inafika mahali mimi nakuwa na mashaka naye? Amen. Ibrahimu katika historia ya maisha yake hakuwahi kusoma mahali popote wala kuhadisiwa na mtu yoyote kwamba kuna mtu aliwahi kufa alafu akafufuka. Tunakubaliana na mimi wasomaji wa Biblia? Hakuna mahali palipoandikwa wala hapana mahali paliposimuliwa Kwamba kuna mtu aliwahi kufa akafufuka. Kama sisi tunajua watu wengi walikufa akafufuka. Lakini Ibrahim katika maisha yake hakuwahi. Lakini siku ambayo Mungu anamwambia mtoe mwanao Isaka awe sadaka ya kuteketezwa, alikaa hivi akatafakari ukuu na uweza alionao Mungu. Akaangalia Mungu na uweza wake na mamlaka alizonazo. Akasema hakuna shida. Huyu si ndiye aliyeniahidi kwamba kupitia Isaka, huyu kupitia Isaka dunia nzima itaenea, yani uzao wake utaenea dunia nzima kupitia mtoto wake Isaka. Na Isaka ameshazaliwa. Alafu Mungu anamwambia Isaka huyo huyo akamtoe sadaka ya kuteketeza. Ibrahim akasema hii kwa Mungu hii mbona ni issue ndogo? Kwa Mungu hii ni issue ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka naye kwenda kumtoa sadaka ya kuteketeza, hana mashaka kabisa. Lakini anafika kwenye sehemu ametengeneza madhabahu, kila kitu, funga kamba, funga kamba, laza kwenye madhabahu. Sasa ndo wanataka kuchukua sima ya mkate alafu aweze kumchoma. Mungu anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, acha, nimegundua ya kwamba wewe unanicha mimi, nimegundua kwamba wewe unaniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia hivi, Ibrahimu alisema hivi, hata kama huyu Isaka atakufa, Mungu atanirudishia tena kutoka kuzimu. Kwa mfano wa Isaka nitampata tena. Hebu fikiria hiyo imani ni imani ya aina gani? Hajawahi jua kwamba kuna watu wanafufuka, lakini yeye kwa mara ya kwanza anasema hivi, Isaka nitamtoa sadaka kuteketezwa, lakini kwa sababu Mungu akisema na amesema, Mungu akiahidi ameahidi, najua ahadi za Mungu juu ya Isaka kwa mwanangu lazima itatimia. Kwa hiyo namtoa sadaka ya kuteketeza na naamini ya kwamba Mungu atamtoa tena kuzimu, atanirudishia. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anatamani kuiona. Ibrahimu akafika mahali akasema Mungu ni mwenye kuhuisha wafu. Alijua wapi wakati yeye hajawahi kuona watu wanafufuka? Lakini anasema Mungu ana uwezo wa kutia kilichokufa akakitia uhai tena, uzima tena. Ibrahimu anasema hayo, hakuwahi kuyaona, lakini kwa kujua ya kwamba Mungu anaweza mambo yote, hakuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza mambo yote, lakini kitu kimoja tu ni kwamba hivi hawezi kudanganya. Mungu anaweza mambo yote, lakini hawezi kukudanganya, wala hawezi kuwa kigeugeu, wala hawezi kufanya dhambi. Wote anaweza, lakini hivi vitu vingine hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa ya kwamba Mungu ulionaye sio Mungu wa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu wa mchezo. Alafu uzuri ni kwamba hivi huyo Mungu hana ubaguzi. Mungu wako amekupa mchungaji Assenga akuelekeze, akufundishe, akupe jinsi ya kuendelea kumwamini huyu Mungu, akupe maarifa, akupe na ufahamu katika kumjua yeye, ili wewe mwenyewe uweze kutumia hizo mamlaka alizokupa kwa ajili yako wewe na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanangu, ifike mahali swala la kumtegemea mchungaji, maombi ya mchungaji, maombi ya mzee wa kanisa, maombi ya nani, hiyo kitu ifike mahali ufute kabisa kwenye akili yako. Wewe unazo hizo mamlaka zote. Tena wakati mwingine ukimtafuta Bwana pamoja na nguvu zake, kwa kumaanisha unaweza ukawa na hizo mamlaka kubwa zaidi kuliko hata ya mtumishi yote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kwamba ni kweli? Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru siku hizi kanisa langu, wanangu, umefika mahali yani kama kwa namna fulani mnalielewa neno na mnamwamini Mungu kwa kiasi kikubwa. Maana ukiwaambia watu njoni tuje tuwaombee, yani wanaotoka ni wachache na wametoka kwa sababu za msingi.
Lakini changamoto zingine wanajua kabisa mimi nimepewa mamlaka, nimefundishwa na baba yangu kwamba kwa kinywa changu na kwa mamlaka zangu ninaweza, na mimi ninaweza kupambana na nikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pasipo imani mwanangu, haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani pasipo imani. Lazima muamini huyu Mungu. Tena usiwe na mashaka naye kabisa. Amen. Usiwe na mashaka naye kabisa. Unapomwendea amini ya kwamba yupo. Kama unajua kabisa kwamba Mungu wao hasikii wenye dhambi, basi hakikisha una dhambi ya aina yoyote kwenye mawazo yako, kwenye ufahamu wako, kwenye ipurue. Umepewa kanuni za kujitakasa, umepewa kanuni za kujisafi, umepewa kanuni za kwenda mbele za Mungu ukiwa safi. Hakikisha umekuwa safi, nenda mbele za Mungu. Haleluya. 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 Hebu tusome hii andiko hili la mwisho, Maombolezo. Hiyo naomba unifungulie, mwenye Biblia fungua. Tasoma kwa sauti kubwa. Hiyo mic nafikiri inafanya kazi. Kwa hiyo ili tuweze kuhitimisha kwa neno hili. Maombolezo 5:1 na kuendelea pale. Kanisa tunahitaji kumlilia Mungu. Kanisa tunahitaji Bwana atusaidie, atuvike nguvu zake. Yaani ifike mahali wewe kama wewe ujitambue kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Maombolezo 5 mstari.
1 na kuendelea mpaka nitakapokuambia.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona aibu yetu.
Naam.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya mataifa.
Naam.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatao wako juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate pumziko lolote.
Maisha tunayoishi sio maisha ya watoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu tukumbuke. Kumbuka damu yako uliyoimwaga pale msalabani. Ilikuwa ni ya thamani kubwa. Uhai wako umeutoa kwa ajili yangu. Alafu leo shetani aninyanyase. Si kweli. Hivi leo kweli Mungu nikuite wewe unyamaze? Hapana, kuna mahali ambapo nimekosea. Naomba Mungu nifunue. Naomba Mungu nionyeshe maisha yangu yakoje mbele zako. Kwa nini umenyamaza nilipokuita? Kwa nini umekaa kimya? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunakuwa kama tumekuwa yatima tusiokuwa na baba, wakati baba yetu wa mbinguni yupo, alafu halali wala asinzii. Yeye anasikia, sikio lake linasikia at any time, sio mchana sio usiku. Alafu anasema mkono wake wala sio mfupi, hata umeshindwa kutuokoa sisi. Kwa nini Mungu anyamaze? Tumwambie Mungu, naomba tukumbuke, usituache tena ya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuona kila mtu kwa jinsi yake anatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika imani, katika kumwamini Mungu. Na ukishamwamini Mungu tu mwanangu, kila kitu lazima kikae mahali pake, lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kila kitu kitakaa mahali pake. Utakuwa mtu wa kulia chakula, utakuwa mtu wa kulia mavazi, utakuwa mtu wa kulia magonjwa. Magonjwa yatakuja kwa sababu tumevaa huu mwili, lakini bado mamlaka na authority ulizopewa zitakufanya wewe usafishe tu hayo magonjwa. Ni kiasi tu cha muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukaona kichomi kimekubana dakika moja ukakemea, ukaona mbona akionyesha hata dalili, wala kisikupe shida, wala duniani hautoki, wakati wako bado. Ahadi ya Mungu lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unataka kuyapata hayo, kaa katika neno la nani? Kaa katika neno la Mungu. Na neno la Mungu ulijue kabisa kwamba ile ni pumzi ya Mungu. Linapita, linatembea, linachunguza.
Kama limekuchunguza linataka kukurekebisha, usifanye moyo wako mgumu. Rekebika ili ule mema ya nchi hii. Sema amina kubwa. Sema amen. Basi naomba kusimame, naomba usimame. Leta wimbo kwa kuabudu.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu.
Yes Lord. Ndio Bwana.
Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana shuka, shuka Yesu kwa uweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Tunakuomba shuka, shuka Bwana.
Jehova Shammah. Nenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana asante kwa damu yako ya msalaba.
Milele Bwana,
Mwambie Bwana nakushukuru kwa kifo chako cha msalaba. Mwambie Bwana nakushukuru kwa kunipa uwezo kufanyika mtoto wako. Hakuna jema lolote nililolifanya zaidi ya upendo wako Kristo. Na leo Mungu nakuhitaji Jehova Shammah, na kuomba ya Mungu. Tukumbuke Yehova, tukumbuke Mungu. Tukumbuke watoto wako wa mji wa makimbilio Bwana. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji Jehova Mungu mtakatifu, tunakuhitaji. Usituache ukiwa Baba wa mbingu na nchi. Yesu, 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 Yesu. Tembea Bwana, tembea Mungu. Bariki watoto wako. Bariki watoto wako Jehova. Bariki watoto wako Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
katika jina la Yesu.
Wape uzima katika roho, wape uzima katika mwili.
Hatuwezi neno lolote bila wewe, hatuwezi chochote bila wewe Yesu.
Bariki kazi za mikono yao. Yesu akuitapoitika, usiwapunguke wala kuacha, kwa jina la Yesu.
Tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme mwema. Tumekusikia ukisema nasi Yesu, tupe kuchukua hatua Bwana, tupe kuamini Yesu, tupe kukua kiimani Yesu, tukazidi kukutegemea wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
I command every evil spirit. I destroy every evil spirit in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord Jesus, you are our master, you are our redeemer. That's why we are calling you this night. In the name of Jesus.
Bwana una mfano juu yetu, tusaidie.
Oh, sharabasi rikaya masika.
Tunakutamani wewe, tunakutamani wewe Yesu, wewe ambaye ni mpaji wa maisha yetu, wewe ambaye Bwana unatupa
We oh sharabo konto rabasi. We believe in you, Lord. We rabasi. Nothing like Jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu ishie, asante Mungu ishie, asante Bwana wa mabwana, asante mfalme mwema, asante Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni wewe Yesu tunakutaka, ni wewe tu Yesu tunakutaka, ni wewe tu Yesu tunakutaka, ni wewe tu Yesu tunakutaka.
Baba, pokea neema Bwana, pokea rehema, tupe neema yako Bwana, mtoto wako apokee rehema na rehema kwa jina la Yesu.
Hatutaki chochote ila wewe, hatutaki kitu kingine ila wewe Yesu. Uonekane juu ya maisha yetu, tusaidie kutembea na wewe, tusaidie kukupendeza wewe Bwana, tusaidie
Aimotorabasikiribosa rikakaya masakaribosi, katika jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru, Mungu nakuinua, Mungu nakubariki katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Neno lako lina nguvu,
katika jina la Yesu.
neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu Bwana.
Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Basi Mungu akubariki. Nimlete katibu amshukuru Mungu atuarishie ibada yetu kwa maombi. Amen.
Amen. Basi naomba wote tusimame kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu ya asubuhi. Mwamba Mungu wa uzima, Baba yetu uliye juu mbinguni sana, tunakutukuza, tunakuabudu, tunasema asante kwa ajili ya ibada hii takatifu. Kwa Bwana, tumeona wewe ukizungumza pamoja na maisha yetu, namna ambavyo tunapaswa kukaa na kuwa makini na kulitafuta jina lako kusudi tuweze kurithi baraka ambazo umetuahidia, kwanza hapa duniani na pia hata uzima wa milele. Baba, nakubariki kwa ajili ya maisha ya kila mmoja mmoja wetu ambao umempa nafasi ya kuweza kusikiliza ujumbe huu. Zaidi sana Bwana, naomba ukaweze kubariki watu wako, watetee Bwana. Najua wewe Mungu wa majeshi ni Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili zilizo nyingi sana. Hivyo Bwana, umetufadhili na kuturehemu watoto wako sawa sawa na neno lako ambalo umeweza kulileta. Bariki watu hawa Bwana, tunapokwenda kuahirisha ibada hii ya asubuhi ya leo. Mungu, bariki maisha yao, endelea kutembea pamoja nao, uwepo wako na nguvu yako iambatane pamoja na kila mmoja wetu. Baba, tazama ukatushindanie. Tunaamini kabisa kwamba wewe umetutangulia mbele ili kutukinga na mabaya yote. Baba, tazama, iko ibada nyingine ya jioni ambayo Baba Mtakatifu tunakuhitaji bado neema yako kutujalia na kuja kuabudu wewe Mungu mkuu, na kushukuru kwa mambo yote. Ninapinga mipango yote ya kuzimu ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo, bali Mungu, baraka zako, uwepo wako ndio ambao tunauhitaji kila wakati, kila dakika, katika fahamu na akili zetu na maisha yetu na nyumbani kwetu, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, najua kwamba utasimama pamoja nasi muda wote, kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen. Mungu awabariki.
Basi twende na amani ya Bwana.
Nendeni na amani ya Bwana.